Tulikuwa watu wawili, mimi pamoja na Farhan Kiham, lakini jioni ya leo ameongezeka Edgar Kibwana, Mr Energyman, kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho tunakifanya huko katika mchezo wa kesho kati ya Dodoma Jiji Football Club dhidi ya Simba Sports Club ambayo inahitaji matokeo zaidi kwa ajili ya kutuliza kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa katika mitandao ya kijamii, lakini katika vijiwe mbalimbali vya soka pale ambapo inazungumzwa Simba ambayo inaonekana imepoteza mvuto na nguvu na mashabiki wao kutokuwa na nguvu ya kuzungumza chochote kwa hivi sasa mbele ya mashabiki wa Young Africans ambao msimu huu wameanza vyema mara baada ya jana kushinda bao 1-0 dhidi ya Kagera Sugar ambayo yenyewe iko hapa Dodoma. Na kuelekea sasa katika mchezo wenyewe, mapema leo nipata nafasi ya kuzungumza na walimu wa timu zote mbili. Mwalimu msaidizi wa kikosi cha Simba Sports Club Suleiman Matola amesema wao wanazihitaji alama tatu za mchezo wa kesho kwa sababu wanafahamu mchezo uliopita hawakufanya vizuri na kuwaridhisha mashabiki wa Simba Sports Club.
Tunajua tuliweza kusuluhu katika game yetu iliyopita. Kiukweli tumejiandaa vizuri. Ukiangalia game ya ligi ni ngumu, kila timu iko vizuri kabisa, lakini tumejiandaa kuhakikisha kwa kweli kesho tunapata alama tatu katika mechi muhimu. Nafikiri ni vitu vidogo vidogo kwenye finishing na vitu vidogo vya kwenda kucheza, lakini nafikiri leo tumeweza kufanyia kazi vitu vile ambavyo vilikuwa vina makosa katika game iliyopita, na imani kabisa kesho vitakuwa viko vizuri na kuweza kupata matokeo katika. Najua mashabiki wanaumia, hata sisi tunaumia kiukweli, na sisi hatupendi kuumiza mashabiki wetu, inatokea tu, lakini naweza kusema kwamba tunarekebisha katika game ya kesho, na tunaomba waje watupe support kwa wingi, na sisi tutahakikisha kwamba tunarudishia furaha yao ambayo walikuwa nayo katika kipindi kilichopita.
Miongoni mwa watu ambao nilipata nafasi pia ya kuzungumza nao mapema leo ni katibu wa Dodoma Jiji Football Club Johnson Fortunatus, ambaye amesema licha ya kwamba wanafahamu wana mchezo mgumu kesho, lakini wao malengo yao yako pale pale kuhakikisha kwamba kwa msimu huu hawapotezi mchezo wowote wa nyumbani baada ya msimu uliopita kupoteza michezo miwili tu ya nyumbani dhidi ya Simba ambao Simba walishinda mabao 2-1 na dhidi ya Namungo ambao Namungo pia walishinda mabao 2-0 katika dimba la CCM Jamhuri ambao linakwenda kutumika katika mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club ambao wao walivunja rekodi yao ya msimu uliopita ya kutokufungwa mchezo wowote wakiwa nyumbani.
Ujinga wakati wa kwenda, sio wakati wa kurudi. Kwa hiyo mistake ile tumeiona, tumeziba zile njia zote ambazo zilisababisha tupoteze mchezo ule. Kama una kumbukumbu nzuri, tulipoteza 2-1, lakini kwa tabu kidogo. Sasa tulifanya tathmini kwa maana kufanya postmortem ya mchezo ule, lakini pia tulipoteza mchezo dhidi ya Namungo hapa hapa Dodoma. Tumefungwa mchezo miwili katika uwanja wetu. Kwa hiyo kimkakati jambo hilo hatutaki litokee tena katika msimu huu. Kama ikitokea bahati mbaya kupoteza mchezo, hiyo katika viwanja vingine, sio Jamhuri Dodoma. Huu uwanja wetu sisi tumeupa jina la Machinjio, na tuna falsafa yetu kwamba timu yetu sisi ni shoka la home. Sasa huwa halimkosi mtu hata kidogo. Kwa hiyo waje wakiwa wamejiandaa vizuri, lakini watakutana na mkakati ambao tumeweka, tutauapply vizuri kuhakikisha kwamba tunakusanya hizo alama tatu.
Target kubwa ya Dodoma Jiji kwa msimu huu ni nini?
Target yetu sisi kwanza, msimu uliopita ambao ulikuwa ni mara kwanza kucheza ligi kuu, tuliweka mkakati wa kuhakikisha kwamba tunahakikisha timu inasalia katika ligi kuu kwa maana ya kutokushuka daraja. Ndio ilikuwa kipaumbele chetu katika msimu wa kwanza, na kwenye eneo hilo tulifanikiwa kwa 100%, alhamdulillah. Lakini sasa msimu huu tumekaa chini kujitafakari, tukasema sasa bwana, tutafute moja wapo kati ya nafasi nne zile za juu. Kama tutakosa ya kwanza basi ya pili, tukikosa ya pili ya tatu, kama sio ya tatu basi ya nne, not otherwise. Tumeapply hivyo kwenye mindset zetu, lakini tumewapa jukumu hilo makocha, kwa sababu lazima na wenyewe wawe committed, lakini pia wanaofanya kazi ile mwisho wa siku ni wachezaji. Kwa hiyo wenyewe tumewapa commitment hiyo na tumeshakubaliana pande zote tatu, kwa maana management, technical staff na wachezaji, kwamba ndio mkakati wetu. Kwa hiyo mechi zetu safari tutacheza kimkakati zaidi kuhakikisha kwamba tunafanya kila linalowezekana kupata alama tatu ili kujiweka vyema na kufikia malengo ambayo tumejiwekea.
Prisca Kishamba, kama nilivyokuambia, sisi tupo hapa Dodoma na tumeongezeka kwa hivi sasa. Edgar Kibwana yupo, Falhani Kiham pia yupo hapa kwa ajili ya kutazama kile ambacho kinakwenda kutokea kesho katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania Bara, Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Bwana, kwanza Edgar Kibwana, karibu sana Dodoma.
Asante sana Nasibu. Da, wow, umechangamka mzee.
Mimi niko vizuri.
Ah, wewe si mwenyeji huku, wewe mwenyeji ndugu yangu. Niambie.
Bwana Prisca Kishamba, sisi tutarejea tena. Edgar Kibwana, Falhani Kiham na mimi mwenyewe Nasibu Mkomwa, sisi bado tupo hapa, tutakuwa tunaleta kila kitu ambacho kimetokea hii leo, lakini pia tutakwenda kuangazia vizuri mchezo wa kesho, Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sports Club.
Asante Nasib, na hivyo ndivyo ambavyo tumesikia taarifa ya maandalizi kwa timu zote mbili, Dodoma Jiji wenyeji pamoja na Simba wageni.
mchezo ambao utachezwa saa 10 jioni kati ya michezo miwili ambayo itapigwa kesho kwenye mzunguko wa pili wa ligi ya Tanzania. Njenge, kabla ya kuungana na wenzetu ambao wanatungoja kuweza kusikika wakitoa maoni kwenye mchezo wenyewe, Farhan pamoja na Edgar, maoni yako kwenye dakika 90 za Dodoma ambaye ametoka kutabasamu baada ya kuanza vizuri na mnyama ambaye ametoka kujeruhiwa kwenye takriban michezo mitatu mfululizo, na namna ambavyo unatazama hali ya hewa na joto lenyewe ambalo hivi sasa unaweza ukasema sisi ambao tuko humu tunalifahamu, joto ambalo linaendelea kwa mashabiki na wapenzi wa timu ya Simba Sports Club.
Ya, nafikiri kikubwa ni kwamba wakati mwingine kwa wapenzi hiyo inakuwa ni kawaida. Siku zote shabiki anachohitaji ni matokeo mazuri ili atambe, ili aenjoy, ili afurahi, ndicho ambacho mara zote mashabiki wa soka wanakihitaji. Lakini bado kwa ndani ya klabu yenyewe ya Simba sioni sababu yoyote ya wao kuwa na pressure ya aina yoyote, kwa sababu ligi ndio imeanza. Wamecheza mchezo mmoja tu mpaka sasa wa ligi ambao pia hawakufungwa, badala yake wamevuna alama moja wakiwa ugenini, tena wakiwa katika uwanja wa kule Musoma. Biashara United inafahamika kwamba ni kati ya timu ambazo zilijiwekea rekodi nzuri sana ya kufanya vizuri michezo ya nyumbani msimu uliopita. Kwa hiyo nafikiri kilichotokea hakipaswi kuwapa stress sana benchi la ufundi pamoja na viongozi wa klabu ya Simba. Badala yake wanapaswa kuendelea kufanyia kazi mapungufu yaliyojitokeza na sio kuchanganyikiwa. Kwa mechi dhidi ya Dodoma Jiji, kumbukumbu zinaonyesha msimu uliopita Priska, mechi yao ilimalizika kwa ushindi wa Simba wa magoli 2-1 pale Dodoma. Bernard Morrison na Meddie Kagere nakumbuka walifunga magoli kwa upande wa Simba, na Mkandara ndiye ambaye alifunga goli kwa upande wa Dodoma, ambaye pia ndio mfungaji wa goli lao kwenye mchezo wa kwanza ambao msimu huu wameanza nao Dodoma Jiji. Kwa hiyo unaona kwamba pamoja na kwamba Simba alishinda mechi ya msimu uliopita, lakini bado Dodoma wamekuwa ni timu ambayo ina rekodi ambayo ni nzuri wakiwa nyumbani. Kwa hiyo matarajio ni mchezo kuwa mgumu, lakini nafikiri kikubwa Simba sehemu ambayo nadhani inapaswa kuwa makini sana ni benchi la ufundi katika uchaguzi wa kikosi. Wachezaji gani sahihi wanapaswa kuanza katika uwanja wa Jamhuri kwa mujibu wa aina ya mpinzani ambaye wanakutana naye.
Kesho wanakwenda kukutana naye
Nafikiri hilo ndio eneo ambalo Didier Gomes, Thierry Hitimana pamoja na Suleiman Matola wanapaswa kufanya kuchanga karata zao vizuri sana.
Matola
Kwenye mechi yao dhidi ya Biashara kuna vitu vingi sana vilikuwa tofauti ambavyo kusema ukweli vilitengeneza maswali sana. Kwanza tuliona Simba ambayo ilianza na wachezaji wengi ambao wana ile asili ya kiulinzi zaidi kuliko kushambulia, kitu ambacho inawezekana kilitengeneza mshangao mkubwa sana, lakini sitarajii kuona tena wakilifanya hilo siku ya kesho, kwa sababu wanakwenda kucheza na timu ambayo haipaswi kuwapa pressure kubwa kiasi cha kufanya uchaguzi wa kikosi ambacho kikaenda na approach ya kufikiria kujilinda zaidi. Kwa hiyo uchaguzi wa kikosi ndio jambo pekee ambalo linaweza likaifanya Simba iweze kuwa na matokeo mazuri kesho, ama iweze ama ishindwe kupata matokeo mema. Kuanzia ukiangalia katika hizi mechi takriban ukiachilia mbali mchezo huu wao dhidi ya Biashara ambao umechezwa wa juzi, ukiangalia kwenye hii michezo miwili mingine nyuma, mechi dhidi ya Young Africans, mechi yao ya kirafiki pia dhidi ya TP Mazembe, ukiangalia katika hizi mechi zote Simba hawakufunga magoli, lakini kuna utofauti.
wajuzi na TP Mazembe.
Kwa mfano game ya Yanga hawakufunga magoli, lakini sio kwamba hawakutengeneza nafasi. Walitengeneza nafasi, walishindwa kuzitumia. Mechi dhidi ya Biashara kulikuwa na challenge hata namna ya kutengeneza nafasi zenyewe kwenye kikosi. Kwa hiyo unaona hapo kuna changamoto tofauti ambazo zilikuwa zinajitokeza, na ni kwa sababu ya namna ambavyo mwalimu alichagua kikosi chake. Sehemu pekee ambayo binafsi na mheshimu Didier Gomes na benchi lake, lakini ni eneo ambalo wanapaswa kuwa nalo makini sana, ni ili eneo la kuchagua ni watu gani sahihi wanapaswa kucheza, hasa kwa kuzingatia mazingira ya mchezo wenyewe. Kama unakumbuka Priska, mtu kama Mohamed Hussein Zimbwe Hakuanza kwenye mechi dhidi ya Biashara.
Kweli
Ni mchezaji ambaye ni muandamizi kwa sasa kwenye kikosi cha Simba. Amekuwa ni mchezaji muhimu, amekuwa na consistency ya ubora wa kiwango chake, lakini amekwenda kuanzishwa kwenye lile eneo mchezaji ambaye ni kiasili ni fullback wa upande wa kulia, kaenda kupelekwa upande wa kushoto, wakati Zimbwe kawekwa bench, huku Gadiel Michael akiwa pia hayupo kikosini. Hawa wote ni natural left back ambao hawakuwepo katika kikosi. Haya yote ni aina fulani ya maamuzi ambayo yanatengeneza maswali mengi sana, na ni maswali ambayo majibu yake, namna pekee ya kutujibu benchi la ufundi ni kupata matokeo.
mazuri.
Usipopata matokeo mazuri, ni lazima maswali haya yataendelea kuwepo miongoni mwa vichwa vya mashabiki wa Simba, lakini pia wafuatiliaji wengine wa michezo.
Maana yako ni kwamba kuna aina ya upangaji wa kikosi ulifuata baada ya matokeo mabaya ambayo yalisababishwa na presha kubwa iliyokuwa inatoka nje, na benchi la ufundi ni kama wakavaa ile presha kama kitendo cha kutomwanzisha Chris Mugalu ambaye anaonekana alipoteza nafasi kadhaa kwenye mchezo dhidi ya watani, na mwisho wa siku baada ya malalamiko mengi, na kweli mechi iliyofuata kwanza akaingia Kagere ambaye naye inaonekana bado alikuwa na zile kelele kichwani.
Kabisa. Wakaivaa ile pressure. Yeah. Na yeah.
Alienda na zile kelele akawa bado na pressure, anataka kuwaonyesha mashabiki kwamba anaweza kufanya kitu, lakini mwisho wa siku kumbe anacheza na timu ngumu na hatukiliona hilo
Yeah. Nadhani hapo ndio eneo ambalo mwanzoni nilizungumza Priska kwamba hawapaswi kuwa na pressure. Yaani pressure ambayo inaonekana iko nje kwa mashabiki haipaswi kuingia katika benchi la ufundi, wala uongozi pia haupaswi kuivaa hii pressure na ukaipeleka kwenye benchi la ufundi. Ni lazima mwalimu na benchi lake la ufundi wawe huru katika kufanya maamuzi ya nani aanze nani asianze. Changamoto za mchezaji kupoteza nafasi za kufunga, nafikiri katika ligi ya Tanzania bara kwa nyakati tofauti kila mshambuliaji kashawahi kupitia katika kipindi ambacho anakosa kutumia vizuri nafasi ambazo anazipata. Ni changamoto ambayo inaweza kujitokeza kwa mchezaji yoyote, lakini haipaswi sasa changamoto hii kumhukumu na pengine kumtoa kabisa katika reli, na wakati mwingine unaweza ukajikuta unamtengenezea athari ambayo ni ya muda mrefu. Kwa hiyo nafikiri ni hilo, pressure haipaswi kuingia kikosini, na mwalimu anapaswa kutuliza kichwa, kuendelea kuwa sahihi katika maamuzi kwenye uchaguaji wa kikosi.
sana. Maamuzi.
Mechi dhidi ya Biashara, nafikiri wachezaji ambao ni madefender kwa upande wa Simba walianza nadhani wachezaji 6, jumlisha goalkeeper Aishi Manula, maana yake wakuta wachezaji karibu 7, wote kiasili ni watu ambao wanalinda zaidi kuliko kukusaidia katika kuifanya timu iweze kupata chochote. Kwa hiyo unajiuliza wakati mwingine kama unafanya hivyo dhidi ya Biashara, nini ambacho unakusudia kukipata?
Kama ambavyo tulikwambia mwanzo, tutarejea Dodoma kwa wenzetu ambao nao wana mtazamo wao kuelekea kwenye mchezo huu. Nasi kwa mara nyingine na kurejesha ukiwa na Edgar pamoja na Farhan, maoni yao kwenye kile ambacho kitatokea hapo mlipo 104.4.
Okay, Prisca Kishamba, sisi kweli tumesheheni hapa Dodoma na ilipo timu kubwa ya Clouds hasa Sports, basi tunakwenda kuzungumza michezo pia. Falhani Kiham, kesho ndio mchezo wenyewe, Simba wakiwa ugenini dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo wa pili wa ugenini, mchezo wa kwanza baada ya suluhu pale Biashara Karume Mara, mambo mengi sana yamezungumzwa. Kesho wana kibarua kingine dhidi ya Dodoma Jiji. Unaiona wapi nafasi ya Simba kurudisha amani ambayo imetoweka mtaani?
Moja kati ya game ambayo Nasib ina 50-50 kutokana na kwamba Simba na Dodoma ni moja kati ya timu ambazo zinacheza style ambayo zimefanana sana. Mwalimu Mbwana Makata ni mwalimu ambaye anausudu sana soka la kushambulia, lakini pia Didier Gomes da Rosa ni moja kati ya mwalimu pia ambaye anausudu soka la kushambulia. Kwa hiyo hii ni 50-50 game. Mechi mbili zilizopita za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kati ya Dodoma Jiji na Simba zilikuwa ni mechi bora sana. Zote timu zikiwa zinacheza kwa kushambulia na pasi nyingi. Kilichokuja kuamua game zote mbili ya Dodoma na Dar es Salaam ni ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Kuna wakati ambapo quality gap kati ya wachezaji wa Simba dhidi ya wachezaji wa Dodoma ndio ambayo inakuja kuamua mchezo. Mwalimu akifanya kila kitu, kuna muda wachezaji wanaibeba game kichwani, wanafanya kile ambacho wao wanaamini kiko bora kwa ajili ya club. Kwa hiyo Kwenye football, kwenye uwanja, kwenye on paper naona ni timu ambazo zimefanana kwa kila kitu, lakini utofauti ni quality ya wachezaji. Ni kitu ambacho naamini kinaweza kumpa wakati mgumu Dodoma Jiji dhidi ya Simba ambayo unaweza kaita kama ni timu ya combine. Timu ya combine kutokana na kwamba ni timu ambayo imesheheni nyota kutoka nchi mbalimbali barani Afrika. Unapokuja kuwaunganisha na kupa kitu ambacho uweze kukipata kwenye timu kama Dodoma ambayo ina wachezaji wengi ambao ni local players kutokea nchini Tanzania, hawana kile kitu cha ziada ambacho unaweza ukakitengeneza kutoka kwao ukiachana na kile kipaji ambacho amekuwa nacho. Binafsi naiona game kwenye eneo hili la quality gap la ubora kati ya wachezaji wa Simba dhidi ya wachezaji wa Dodoma Jiji Football Club.
Nakumbuka msimu uliopita Simba Sports Club ndio ambao walivunja rekodi ya Dodoma Jiji ya kutokufunga katika uwanja wao wa CCM Jamhuri hapa Dodoma, na kesho pia wanaingia wakiwa na rekodi hiyo hiyo, kwa sababu Dodoma Jiji hawajapoteza mchezo katika uwanja huu wa Jamhuri, kwa sababu mchezo wao wa kwanza dhidi ya Ruvu Shooting wamepata matokeo ya ushindi wa bao 1-0. Tuone wakiendeleza ubabe kwa Dodoma Jiji, hasa Dodoma wakiwa nyumbani.
Hali kidogo imebadilika Nasibu Mkomwa. Wakati Simba anacheza dhidi ya Dodoma, niliwahi kusema jana, nakumbuka Simba ni moja kati ya timu ambayo ina struggle wakati ligi inaanza. Ni kutokana na kwamba huwa inamaliza ligi ikiwa katika top gear na wachezaji wake wanatumika sana. Yaani wakati kalenda ya msimu mpya inaanza, unakuta wachezaji wamepumzika wiki mbili, wiki tatu kabla hajaanza pre-season. Kwa hiyo huwa ina struggle sana mwanzoni mwa msimu. Sitoshangaa siku ya kesho kama Simba atapata sare, sitoshangaa kama Simba atapata ushindi mwembamba wa bao 1-0, kutokana na kwamba mara nyingi huwa wana struggle wakati ligi imeanza, na hii imekuwa misimu tatu nne nyuma kutokana na kutumika sana wachezaji. Kwa hiyo ni timu ambayo ina pick taratibu wakati ligi inaenda. Bahati mbaya anakuja kukutana na Dodoma ambayo ina morali kubwa sana wakati ligi imeanza. Wakati huo Simba ikijaribu kujipick taratibu kufika pale ambapo kwenye standard yao ya siku zote. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ngumu katika engo hiyo. Dodoma ataingia akiwa katika feel good factor, katika ubora mkubwa, spirit na determination yao itakuwa kubwa sana kucheza dhidi ya Simba ambaye ametoka kupata sare dhidi ya Biashara. Ubaya wa matokeo ya sare na kupoteza huwa yana tabia ya kufatana. Kama umepata sare, utapata sare, utapata sare, ndipo ambapo utapata ile rhythm ya ushindi. Kwa hiyo Dodoma ataingia katika advantage hiyo ya Simba kustruggle wakati msimu unaanza. Na nimesema awali kama Simba atapata matokeo, utakuwa ni matokeo ya ushindi mwembamba ambao utakuwa ni ushindi mgumu kutokana na hali ambayo amekuwa nayo mwanzo. Kwa hiyo Dodoma kwa morali ambayo amekuwa nayo, kuna spirit na determination. Spirit ikiwa juu, determination inabidi iwe juu zaidi. Yaani kuna morali na malengo yenu ambayo mnapaswa kujiwekea. Ndio kitu ambacho Dodoma wanapaswa kukisimamia kwa 100% haswa katika kuzigawa dakika 90 za mchezo, dakika 15 za kusoma, nusu saa ya pili ya kusoma ya kutafuta matokeo, nusu saa ya mwisho ya kujilinda. Ni vitu ambavyo Dodoma wanapaswa kuwa navyo, na kama ambavyo tuliona mwalimu Mbwana anawasisitiza pale mazoezini tulipohudhuria jioni ya leo.
Edgar Kibwana, tumeona kwamba wakati Azam Media wanaingia haki za matangazo ya television kwa msimu huu, kutokana na kiasi ambacho kimewekwa, watu wengi walizungumza sana timu zitakwenda kuwa bora sana kwa msimu huu na timu zitakuwa shindani kwa sababu watakuwa wanafahamu ni kitu gani wanashindania. Hii ndio sababu ambayo pia imezifanya timu kuwa ngumu na msimu unaonekana mapema tu. Timu ambazo zilikuwa hazipewi nafasi, timu ambazo zilikuwa zinaonekana ndogo, basi zinacheza vizuri na zimeonyesha kitu.
Moja kati ya maeneo ambayo tulikuwa tuna mashaka ni namna ambavyo of course umeongezeka udhamini katika haki za matangazo ya televisheni, lakini namna gani ambavyo udhamini huo unakuwa na tija kwa klabu ambazo zinashiriki ligi kuu. Mpango wa federation pamoja na bodi ya ligi ilikuwa ni kupunguza idadi ya timu ili kupata timu chache ambazo zitacompete katika ligi, na sasa kuna timu 16 ambazo zina compete katika ligi. Kwa hiyo nategemea reflection yake ama kuakisi kwake ni kwamba ongezeko la fedha lilete tija katika klabu ambazo zinashiriki katika ligi kuu. Inawezekana Nasibu, unachokisema kikawa ni kweli kwamba viongozi wakaanza kubadilika, kwamba ushindani umeongezeka, lazima fedha ambayo inapatikana kutokana na udhamini wa ligi basi ifanye klabu ikawa bora katika mazingira yote, nje ya uwanja, kwa maana ya utawala kujipanga na kuiendesha klabu kisasa, na ndani ya uwanja motivation iwepo kwa upande wa wachezaji. Kwa hiyo inawezekana ikawa sababu ya kuzifanya hizi timu zikawa na nguvu ya kupambana, ya kushindana, kwa sababu wanajua fika kwamba huku chini kuanzia katika championship ama ligi daraja ya kwanza kuna timu zinapambana kwelikweli kuja kuangalia namna ambavyo zinaweza kupata fedha za udhamini. Kwa hiyo sishangai kwa timu kama Dodoma Jiji ambao Wameanza vyema, wanamfunga Ruvu Shooting nyumbani goli 1-0 na wanacheza na Simba kesho, moja kati ya mechi ngumu sana na nzuri sana, uchambuzi mzuri sana Farhan kuhusu mechi hiyo. Ni kweli unaweza kaona Dodoma ambayo imeongezewa makali kutokana na usajili ambao wameufanya, na wakati kikosi chao wanakitangaza cha msimu huu ambao umekwisha anza, ukiangalia katika maeneo yote ya goalkeeping kwa maana ya kina Masalanga, Yusufu, Rahim Sheikh, katika walinzi wa kina Kibacha wazoefu hao Abubakar Ngalema, kwenye viungo Salmini Oza mzoefu, Cleophas Mkandala ambaye amewafunga Ruvu Shooting mechi iliyopita, kwenye ushambuliaji Mcha mzoefu Anuari, yupo Emmanuel Martin Kanyoro ambaye alifunga goli katika mechi ya pre-season dhidi ya DFB. Unaweza kaona ni timu ambayo imeongezewa makali kwa sababu mwalimu bwana alikuwa anataka timu ishindane msimu huu. Kwa hiyo lakini wanakutana na Simba ambayo imetoka kujeruhiwa kwa maana ya kwamba wamepata alama moja dhidi ya Biashara, wanahitaji kurejea katika momentum, wanahitaji alama tatu dhidi ya Dodoma. Wanajua mechi ni ngumu sana. Msimu uliopita wote tulikuwa mashahidi tena kwa swali ambalo ulimuuliza Farhan, Simba ndio ilivunja rekodi ya Dodoma kutofungwa katika uwanja wao wa nyumbani, lakini naamini Simba watakuja na approach ya tofauti kabisa kabiliana na Dodoma ambao wana advantage ya kushinda mechi yao ya kwanza na Simba kutoka sare mechi ya kwanza. Haitakuwa mechi rahisi, itakuwa mechi ngumu kwa timu zote mbili, lakini unaweza kusema home advantage kwa Dodoma inaweza kuwa nzuri sana, lakini nategemea mwalimu Didier Gomes akibadilika kimbinu na namna ya approach ya mchezo katika mechi ya Dodoma kesho.
Tutegemee matokeo ya kushangaza katika mchezo wa kesho.
Inawezekana kabisa matokeo ya kushangaza yakawepo, kwa sababu hii ni ligi na mwanzoni mwa msimu timu ndogo huwa zinakamia sana timu kubwa, kwa sababu nyingi zinakuwa katika ile hali ya hamasa ya kushindana. Tofauti na duru ya pili unakuta fatigue ya wachezaji inakuwa kubwa sana kutokana na udogo wa kikosi. Kwa hiyo unaweza kaona ndo mechi ya pili Dodoma wanakwenda, inawezekana wakawashangaza watu wengi kwa sababu wachezaji wana motivation, wana hari, na ni wakati mwingine pia kwa wachezaji kutaka kuonyesha kwamba namna wanavyokamia wanapocheza na timu kubwa. Kwa hiyo sitoshangaa kama kutakuwa na surprise ambayo unaizungumzia dhidi ya Simba hapo kesho, lakini pia nao wajiandae kisaikolojia kwa sababu kwa namna ambavyo ulikuwepo mazoezini, ulikuwepo la Farani, bahati nzuri sana video ambazo mmerekodi zilikuwa zinaenda mtandaoni, namna ambavyo mwalimu Matola alivyozungumza na namna ambavyo wanasema uhitaji wao ni alama tatu, wanakujaje? Sio kwamba Simba imebadilika sana, Simba zaidi imeongeza wachezaji wengi ambao wanakuja kuongeza nguvu na wale wachezaji wa zamani ambao bado naamini wapo katika kiwango bora kushindana kesho.
Bwana Priska Kishamba, sisi bado tuko hapa Dodoma na tutarejea tena kwa mara nyingine.
Ni wenzetu hao kutoka Dodoma na taarifa kuhusiana na uchambuzi wa mechi ya kesho Dodoma Jiji dhidi ya timu ya Simba Sports Club. Nawe pia maoni yako kuelekea kwenye mechi hiyo unaweza ukaniandikia kwenye peji yangu ya Official Priska Kishamba, bila kusahau pia unaweza ukaenda mubashara kabisa kwenye YouTube ya